E bwana, mambo vipi? Asante sana kwa kuendelea kuitazama Mwambani TV, kwa sababu na imani utakuwa unaendelea kuburudika vya kutosha sana na update zote muhimu za kiburudani ambazo tumekuwa tukikuwekea kila iitwapo leo. E bwana, siku ya leo bwana tumepiga story na Director Ezra. Ni director ambaye kwa sasa anafanya kazi nzuri na ni director ambaye amepata nafasi kubwa sana ya kufanya video ya wimbo wa Mandojo na Domokaya, Nikupe Nini, wimbo ambao ulitoka miaka hiyo ya zamani na kichupa kimekuwa ni kikali ile mbaya. Lakini kubwa tulilomuuliza ni wimbo gani wa zamani mwingine anaotamani kuurudia video yake ikitokea amepata nafasi hiyo. Huyu hapa.
Naweza nikasema sio kwamba video ilikosewa, ila natamanigi sana kurudia video ya Noorah Ice Cream Baba Styles. Haijakosewa as such, ni video ambayo imeniinspire hata mimi kufanya hii kazi, but natamani pia mimi mwenyewe niweze kuweka idea yangu kwenye ile kitu. So yeah. Kwanza kabisa mimi nilikuwa introduced na kazi za Mandojo na Domokaya kupitia kaka yangu ambaye nimefuatana naye. Alikujaga na tape nyumbani. So miziki yao sio kwamba nimeisikiliza siku hizi, kipindi hiki ni nyimbo ambazo mimi nilikuwa kila siku ninavyolala nyumbani, ninavyoshinda, ninazisikia, ninazijua verse neno by neno. So ilivyotokea tu ukubwani hivi nimekutana na bro Domokaya, nikamwambia hicho kitu, bwana, nyimbo zenu bwana mimi zilikuwa zinanifurahisha sana na ni nyimbo ambazo nimekuwa nazisikiliza. So nikaa tumediscuss, tuliongea kama idea mwanzoni, hivi ikawaje kama zikafanyiwa video baadhi ya hizi tracks, itakuwaje, italeta mwamko gani kwa watu? Tukaona tuipe kitu hii, tuipe nguvu ili wazo, kwa sababu watu ambao tulikuwa nao wakati tunatengeneza ile wazo walisupport wote. So tukaanza kulifanyia kazi na tukaingia location tukaishoot Nikupe Nini, then ndio hivyo release ilivyotoka, tumeona mapokezi ni makubwa, so kile kikawa kimetuonyesha kwamba tuweze kufanya tena na tena kwenye nyimbo zingine ambazo pia zilipendwa kipindi hicho. Mwanzoni wazo lilikuwa tufanye Nikupe, alafu then tufanye project ambazo ni za sasa ambazo wanazo Mandojo na Domokaya, lakini kutokana na mwamko na comments za watu na mapendekezo ya watu, watu wanataka pia waendelee kuziona nyimbo zingine zikiwa na videos ambazo zilikuwa ni za kina Mandojo na Domokaya. So tukaja na plan kwamba tuanze na project nyingine ambayo pia ilikuwa ilifanya vizuri ambayo inaitwa Knock Knock, walifanya na Lady Jaydee. So hiyo ndo next project ambayo inakuja na ndo project ambayo imependekezwa na watu wengi na iko next sasa hivi, tupo kwenye upande wa preparation and hopefully itakuwa karibu na nyinyi. Mimi ndoto yangu katika ninavyofanya kazi, mimi naamini kila msanii akishutiwa vizuri, akawa presented vizuri, ana uwezo wa kuonekana ni star, na mimi ndo lengo langu ni kubwa kumweka msanii aonekane kile ambacho amekimaanisha kwenye nyimbo, kile ambacho amekifanya. So ndoto yangu mimi katika mziki ni kuweza kumfanya msanii yote ambaye nitafanya naye kazi video ionekane ni noma kuliko maelezo, yeye pia awe presented vizuri ambavyo ilitakiwa yeye awe presented kutokana na audio yake ilivyokuwa.